Taarifa za msemaji.
Ndugu zangu wa Tanzania, ni matumaini yangu mwazima na buheri wa afya. Karibuni kwenye taarifa za msemaji, mahala pekee ambapo unaweza kufahamu masuala mbalimbali ya kimaendeleo yanayotokea hapa Shirika Taifa Maendeleo NDC. Leo niko mbele yenu kuzungumzia utekelezaji wa vipaumbele vya shirika kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024. Kwa pekee kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai na afya njema na tunapata nguvu ya kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuliamini shirika hili na kulifanya kuwa miongoni mwa mashirika yanayofanya vizuri kabisa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji kwa utayari wake kutokuchoka. Tukimsumbua anakuwa tuko tayari kuhakikisha kwamba shirika hili linasonga mbele. Na nimshukuru sana mkurugenzi mwendeshaji wa NDC Dr. Nicholas Shombe. Yeye pamoja na management yake wamekuwa na moyo wa kuhakikisha kwamba shirika linatekeleza vipaumbele vyake kama inavyotakiwa. Na nitakuwa mchoyo sana wa fadhila nisipowashukuru wafanyakazi wa NDC kwa moyo wao wa kufanya kazi bila kuchoka usiku na mchana. Moja kwa moja tuzungumzie sasa utekelezaji wa vipaumbele vya shirika kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024. Tuanze na mradi wetu wa Liganga na Mchuchuma, miradi ambayo inapatikana mkoani Njombe wilayani Ludewa. Mradi wa Liganga ukiwa ni maalum kwa ajili ya kuzalisha chuma na mradi wa Mchuchuma ukiwa ni maalum kwa ajili ya kuzalisha makaa ya mawe. Hapa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bilioni 15.4 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wakazi wanaopisha miradi hii. Na hapa nimshukuru sana mkurugenzi wetu Dr. Nicholas Shombe pamoja na wafanyakazi wa NDC walifanya kazi kubwa sana kushirikiana na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya ya Ludewa kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanakuwa hawana manunguniko yoyote katika zoezi hili zima. Pia nipende tu kwamba kusema kwamba licha ya kufanikisha ulipaji wa fidia tumeweza kupata leseni ndogo kutokana na ile leseni kubwa ya Mchuchuma kwa ajili ya wachimbaji makaa mawe. Hapa tuliingia makubaliano tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023 na kampuni tano za kizawa kwa ajili ya kuchimba makaa ya mawe. Kampuni hizo ni Nipo, Cleveland, Shebimix, Kindaini na Chusa Mining. Mradi wetu wa pili ni mradi wa magadi soda unaopatikana mkoani Arusha. Kama unavyofahamu, magadi soda hiki ni kiungo muhimu sana kwenye uzalishaji wa bidhaa mbalimbali katika viwanda. Hapa vitabu vya fidia vimeshasainiwa na mthamini mkuu wa serikali na jumla shilingi bilioni 14.5 zimetengwa kwa ajili ya kulipa fidia. Kama unavyofahamu, hatuwezi kuanza zoezi la uchimbaji bila kulipa fidia kwa wananchi, hivyo fedha zilizotengwa ni bilioni 14.5. Tukishalipa tunakuwa tupo huru kwa ajili ya kuanza shughuli ya kuchimba magadi soda, na magadi soda haya tutapoyazalisha itapunguza kwa kazi kubwa sana uagizaji wa magadi soda kutoka nje ya nchi. Hivyo viwanda vilivyopo hapa nchini, viwanda vya kuzalisha vioo, viwanda vya madawa vitapata malighafi kutoka hapa hapa Tanzania. Mradi wetu mwingine ni kiwanda cha KMTC, kiwanda cha kuzalisha vipuri na mashine mbalimbali kilichopo Kilimanjaro wilayani Hai. Kwa hapa tumefanikiwa kufunga mtambo kwa ajili ya kuyeyusha chuma na mtambo mwingine ni kwa ajili ya kutia utando katika chuma. Kama unavyojinasibu kwamba wewe unazalisha vipuri, huwezi kuzalisha vipuri vizuri na imara kama una foundry. Na sasa tunawakaribisha watu wote ambao wanatarajia kuzalisha vipuri, wanatarajia kuzalisha mashine. Sisi tuna kiwanda KMTC ambacho kipo mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuzalisha vipuri na mashine mbalimbali. Na wakaribisha sana Watanzania na ambao si Watanzania. Kiwanda chetu ni kikubwa, kina uwezo wa kuhudumia ninyi nyote. Tumejidhatiti na tumefunga mitambo hii, hivyo karibuni sana. Mradi wetu mwingine ni mradi wa makaa ya mawe Katewaka, mradi uliopo wilayani Ludewa mkoani Njombe. Hapa tumefanikiwa kuingia makubaliano na mwekezaji kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Pia tumefanya zoezi la uthaminishaji wa mali za wananchi ambao watapisha utekelezaji wa mradi huu. Na hapa niwashukuru sana wafanyakazi wa NDC, wafanyakazi wa Ludewa. Kwa pamoja tulishirikiana tukafanya kazi nzuri sana na hakuna manunguniko yoyote kutoka kwa wananchi kwamba eneo langu halijapimwa vizuri au mali zangu hazionekane. Tulifanya kazi kubwa sana na washukuru ninyi wote kwa kazi iliyotukuka.
Mradi wetu mwingine ni mradi wa chuma cha Maganga Matitu, nao huko mkoani Njombe wilayani Ludewa, na hapa tumekamilisha mkataba wa ubia na mwekezaji. Pia tumekamilisha zoezi la kufanya uthaminishaji kwa wananchi wanaozunguka eneo hili la mradi, na baada hapa tutaenda na zoezi la kulipa fidia ili tuanze kutekeleza mradi huu wa kuchimba chuma. Kama unavyofahamu, malighafi ya chuma ni malighafi muhimu sana kwenye viwanda mbalimbali hapa nchini, hasa viwanda vya kuzalisha nondo. Hivyo tukianza kuzalisha sisi wenyewe hapa nchini, basi tutapunguza kwa kasi kubwa kuagiza malighafi hii kutoka nje ya nchi. Mradi wetu mwingine ni mradi wa Muukuru. Huu ni mradi wa kuzalisha makaa mawe uliopo mkoani Ruvuma. Hapa tumefanikiwa kuingia makubaliano ya awali na STAMICO kwa ajili ya kufanya utafiti wa awali wa kuweza kutambua kiasi cha madini ya makaa mawe yaliyopo katika eneo hilo. Ndugu wa Tanzania, mradi wetu mwingine ni kongane ya viwanda ya TAMCO ambayo ipo Kibaha mkoani Pwani. Hili ni eneo maalum kwa ajili ya kujenga viwanda mbalimbali, na hapa kuna viwanda ambavyo vimeshajengwa. Kuna kiwanda cha GF Assemblers ambacho ni maalum kwa ajili ya kuunganisha magari. Kuna kiwanda kingine ambacho kinajengwa ni cha Tata Africa, ikinacho pia ni cha kuunganisha magari. Kuna kiwanda cha kuzalisha bidhaa za kibiolojia Tanzania Biotech Products Limited TBPL, na kiwanda kingine kwa ajili ya kuzalisha chanjo za wanyama Hester Bioscience, bila kusahau Global Packaging, kiwanda cha kuzalisha vifungashio. Mafanikio makubwa katika eneo hili, tumefanikisha kujenga barabara katika eneo letu la TAMCO yenye urefu wa mita 230. Kama unavyofahamu, unapokuwa na industrial park lazima kuhakikisha kwamba miundombinu yako ipo vizuri. Hivyo tumejenga miundombinu mbalimbali na ilikuwa kibaki kipande kidogo sana cha kumalizia barabara na tumeweza kufanikisha. Mafanikio mengine ni kiwanda cha GF Assemblers ambao wanaendelea na upanuzi wa eneo lao, ambapo wakipanua eneo na maana wataongeza ajira mbalimbali kwa Watanzania. Na kama unavyofahamu, Tata wanao wanajenga kiwanda chao, kitapokamilika watakuwa wameongeza ajira mbalimbali. Na hapa pia wanapojenga ajira zipo, kwa sababu kuna mafundi yanahitajika, kuna watu wa huduma mbalimbali wanahitajika, watu wa chakula mbalimbali wanahitajika, hivyo ni ajira tumetengeneza. Ndugu wa Tanzania, mafanikio mengine ni kwenye kiwanda chetu cha Tanzania Biotech Products Limited TBPL ambacho kinapatikana ndani ya kongane yetu hii ya viwanda ya TAMCO. Hapa naomba nizungumze kwa umakini mkubwa sana, naomba nizungumze na wakulima. Tumekamilisha majaribio ya dawa yetu mpya ambayo tunatarajia kuingiza sokoni. Dawa hii ni maalum kwa ajili ya kupambana na wadudu mbalimbali udhurifu kwenye mazao kama pamba, korosho, mboga mboga na mahindi na mazao mengine yote. Hivyo na wasii wakulima, mkae mkao wa kula, kwani dawa hii siku sio nyingi itaingia sokoni na tutaizindua kwa kishindo kikubwa sana na itakuwa ni mkombozi wenu mkubwa sana. Hatupendi kuona wakulima ambao wamekaa wamechoka, wakulima ambao ni maskini, wakulima ambao wana fedha. Mkombozi anakuja, hivyo mjitayarishe. Sisi ndo NDC na TBPL wapo kazini. Ndugu wa Tanzania, mafanikio yetu mengine ni kwenye mashamba yetu ya mpira yaliyopo Tanga na mkoani Morogoro. Kama mnafahamu, NDC inaendeleza zao la kimkakati, zao la mpira. Hivyo tuna mashamba ya kuzalisha bidhaa hii kwa ajili ya viwanda vingine, viwanda kama vya kuzalisha matairi ya magari, viwanda vya kuzalisha gloves, viwanda vya kuzalisha viatu, na tuna supply malighafi hii ya mpira. Hapa tumefanikiwa kuzalisha jumla ya kilo 99,000 na zaidi za mpira na kilo 19,000 za kaplam kwa ajili ya kuuza kwenye viwanda hivi. Hivyo wenye viwanda najua saizi wananeemeka na malighafi inayotoka hapa NDC, kwa kuwa sisi tupo kikazi, tupo kimaendeleo. Kwa hiyo najua kwao ni furaha tele. Ndugu wa Tanzania, napofika mwishoni mwa hotuba yangu hii, naomba niseme kwamba mafanikio haya yasingewezekana bila kuwa na timu imara iliyo nyuma mkurugenzi wetu Dr. Nicholas Shombe. Wafanyakazi wa NDC wamekuwa wakifanya kazi nzuri iliyotukuka bila kuchoka. Niseme kwamba aluta continua. Nipende kumshukuru kwa kipekee kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa moyo mzuri wa kuendelea kuiamini NDC. Na hapa ni mshukuru Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na wizara nzima, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuhakikisha NDC inatekeleza majukumu yake kama ilivyopangiwa. Nipende kusema kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki NDC. Jiunge nasi kujenga Tanzania ya viwanda, kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Taarifa za msemaji.